Wengine hatuna uhai kwa sababu hatujamtambua Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kule kwenye unatoka sijajua usalama uko nao ni usalama wa aina gani. Usalama ambao unatakana ukuwe nao ni usalama kutoka kwake Yesu Kristo. Yeye ni mlinzi wa maisha yako, yeye anakujali, na zaidi ya yote amekuja kwa ajili ya kukuokoa. Mauti shetani anakuletea kila wakati. Wanadamu hawataki uishi maisha ya ushindi, wanatafuta njia zako kila kuchako. Lakini ukimkimbilia Yesu Kristo mwana wa Mungu, lazima utapata kufunguliwa, utapata kukombolewa. Yesu ameachilia damu yake kwetu sisi ili tusafishe na dhambi zote zile zinatuandama. Dhambi za ukoo zimekufunga, dhambi za familia zimekufunga, watu waliokufa kwa familia yako wanakuandama, wengine hawakuwa na maisha mazuri. Huyu Yesu amekuja ili akuokoe, uepuke na yale yote mabaya ya shetani, upate ufalme wa mbinguni. Jitahidi, safari yenye uko nayo si safari ya kuteremka tu, ni safari ya kupanda na milima. Ni safari ambayo imejaa milima, lazima uvuke mito, lazima uteleze, lazima wakati mwingine uanguke, lakini usijali kwa sababu neno linasema kwamba Yesu ako pamoja na wewe na atakushika mkono wako wa kiume, ataenda pamoja na wewe. Hata yale ambayo unaona ni majaribio, yale unaona kwamba ni magumu, yeye huwa anakasirika, yeye anakuhurumia, yeye huwa anatamani mwanangu aniangalie na mimi Mungu wake nipate kumfungulia, nipate kumfungua kwa vifungo vyote vya shetani. Turn up kwa imani, simama kwa imani, simama kwa wokovu wako, simama kwa ukweli wako, umtazame Yesu. Ndiye anaye msaada wa kutosha kwa maisha yako. Mwanadamu atakudanganya, lakini Yesu hatakudanganya. Amesema kwamba msaada mzuri unatoka kwake. Wale ambao wanahitaji msaada wowote, wewe ukiwa mgonjwa, umetekwa mtego, hautakiwi kwa maisha, wanakuandama na misango, tazama msaada wa Yesu ni msaada tosha kwa maisha yako. 121 Zaburi. Nitayainua macho yangu,
Tazame, msaada wangu unatoka wapi?
msaada wangu natoka wapi?
Msaada wangu u katika Bwana
Msaada wangu katika Bwana, yeye akafanya nchi na mbingu.
aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako,
Hata wacha mguu wako usongezwe,
asisinzie akulindaye.
hata lala wakati wowote atakulinda.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Hata lala, hata sinzia, wala hata lala
Usingizi.
usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe msaada wetu kwa Yesu. Yesu ndiye ana msaada tosha kwa maisha yetu. Lazima tumkeukie, tumwambie Yesu tumeteseka, tumefungwa njia zetu, hatuna amani. Tukipanga hili shetani anakuja kupangua. Tukipanga hili mwanadamu anakuandama anapangua. Mwanadamu anakutafuta hata kwa waganga ili maisha yako hiyo ya kufilisika. Nataka nikwambie usiachali, mtazame Yesu mwana wa Mungu, yeye ana msaada tosha kwa maisha yako. Atakurehemu, atakulinda, atakuhifadhi, atakujenga, atakuombea, ata make sure kwamba ameenda pamoja na wewe. Hakuna tisho lolote litatoka kwa shetani likufikie, kwa sababu unaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekuja aokoe maisha yako utoke dhambini. Amen. Efeso 5:8 kwetu ni juu yako mwenyewe. Mungu amekutoa gizani, alikuona unazidi kuzama, ndio sababu shetani alikupata pale. Wakati shetani alikupata pale, shetani hakutaka utoke. Kile lile giza lenye shetani alikufungia, Yesu akakuja akakuangazia, akasema kwamba hakuna siku yote tena utarudi gizani. Atakuangazia liwe liwalo, hata kama ni magonjwa atayaondoa, hata kama ni mitego atayaondoa, hata kama umefungwa njia zako, Yesu atafungua hizo njia, utapata nafuu, utaendelea kuishi maisha ya ushindi. Kutoka 3:7-8.
Hakika nimeyaona
Bwana amesema, hakika nimeyaona mateso yako yote.
mateso ya watu wangu walio.
Mateso yale yote ambayo imekuzunguka Yesu ameshaiona.
Mimi nimekisikia kilio
Amekubali kuisikia kilio chako, akasikia kilio chako.
kwa sababu ya wasimamizi wao,
Kuna wale ambao wamesimama na wewe lakini hawafai mbele yako.
maana nayajua maumivu yako.
Yeye amejua maumivu yako. Mwanadamu anakudanganya, lakini Yesu anajua maumivu yako, lazima atakushughulikia.
Mimi nimeshuka ili niwaokoe.
Ameshuka ili apate kuokoa kutoka dhambini, kutoka magonjwa, kutoka mitego. Mwana wa Mungu ameshuka, anataka kuokoa. Petro wa pili 2:9. Bwana anajua kuokoa wale wote na majaribio uko nayo. Wale watakuwa hawako haki atawekea adhabu hata siku ya hukumu. Ni juu yako kuamua. Unataka hukumu, unataka haki, utoke majaribio, utubu, Bwana akuokoe. Luka 13 mstari wa 10.
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi.
Huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Siku moja alikuwa anafunza katika sinagogi ama kanisani.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa
Pale kanisani tukawa na mwanamke mmoja.
na pepo wa udhaifu
Yeye akawa na pepo la udhaifu kwa mwili wake wote.
muda wa miaka 18,
Hii ilimwendesha miaka 18. Yeye alikuwa amejipinda-pinda, amejikunjata.
kujinyosha, hawezi kujinyosha kabisa.
Hakuwa na uwezo wa kujinyosha kabisa.
Yesu alipomuona alimwita,
Wakati Yesu alimuona, alimuita, akamwambia,
akamwambia, "Mama, umefunguliwa
mama, umefunguliwa magonjwa yote
katika udhaifu wako."
katika udhaifu wako.
Akaweka mikono yake juu yake,
Akaweka mikono yake juu yake,
naye akanyoka mara hiyo,
akanyoka mara hiyo,
akamtukuza Mungu.
akamtukuza Mungu. Mimi na wewe tuko mbele yake Yesu Kristo. Yesu ameyaona mateso ambayo yamekuleta hapa. Yesu amekuita mbele yake, anataka uanze kumzungumzia.